Ubaya Arusha tupo. Arusha tupo. Arusha tupo. Arusha tupo. Kama kawaida.
Bwana, mnaenda da sasa hivi, safari imewadia vipi bwana? Tuambie vibe liko vipi na mnatazama utakuwa ni siku ya aina gani siku ya kesho?
Kwanza kabisa ni pongezi kwa wanasimba wote mkoa wa Arusha na nchi nzima wote kwa ujumla. Asante sana. Sisi kama Simba Burudani tumejiandaa hapa kwenda kuliamsha vibe mwanzo mwisho.
Vibe, vibe.
Kama kawaida unaelewa au vipi wanangu? Asante sana. Kama kawaida tumeshajiandaa, tuko na wenzangu hapa. Hili ni kikundi cha burudani, kikundi cha ushangiliaji kikiongozwa na mimi Isa Kindege na wenzangu hapa kama kawaida.
Tumerudi ubaya.
Ubaya! Ubaya! Hakuna kulala mpaka kieleweke. Hakuna kulala Arusha!
Mpaka kieleweke.
Kama kawaida sisi
Bwana, tunaona mnaelekea msimu mpya sasa mara baada ya siku ya kesho hiyo kwenye siku ya Simba Day. Labda kwa Simba mnaiona wapi klabu yenu ya Simba?
kwanza kabisa sio tunaiona wapi, sisi klabu yetu iko majuu sana siku zote, unajua eh? Sisi klabu yetu ni miongoni mwa vilabu bora kabisa barani Afrika, kuanzia klabu mpaka kwa mashabiki. Ehe, sisi kabisa kama kawaida ni sisi tayari tuna tuzo yetu kama mashabiki bora. Siku zote sisi waga hatunaga jambo dogo. Mashabiki tumesha play part yetu, tumeshajaza uwanja sold out siku 4 kabla ya mechi, tumeshafanya mambo na sisi kama kawaida wote na tuona hapa wote tumeshakata tiketi. Na kama kawaida mtu ambaye hajakata tiketi kusema kweli bora tu abaki. Kwa sababu tumeshakata tiketi, tunataka tukaliamshe pale uwanjani mpaka tufahamu kwamba ubaya ubwela ndio nini kusema kweli.
Ni mchezaji gani ambaye unatamani siku ya kesho bwana umuone manjonjo yake kwa wachezaji ambao wamesajiliwa?
Bwana ni wengi. Asante sana. Ngoja kwanza. Hapa kila mtu atasema wa kwake. Kabisa mimi naweza kusema ni wote kabisa. Wa kwanza kabisa ni Debora Fernandes Mavambo. Yaani huyo jamaa kabisa, huyo jamaa nasikia alishampiga katika nchini kwao kule mashabiki. Kwanza anavyoondoka kuja Simba, mashabiki wameandamana, mashabiki wamelia kweli kwamba ilikuwa ni kipenzi chao, wanampenda sana yule mchezaji. Alafu yule jamaa story yake nyingine inasemekana kwamba alishampiga mtu chenga mpaka akatapika. Alishapiga mtu story yake, yani ni rekodi moja imewekwa, alishampiga mtu chenga mpaka akatapika. Ni kusema kweli ni mchezaji ambaye ana maajabu sana. Huyo ni wa kwanza. Wa pili ni mchezaji anaitwa Charles Ahoua. Ni mchezaji, asante sana.
Jean.
Ni mchezaji ambaye huyo mchezaji ni mjanja, yani ni mchezaji mwenye spidi sana. Kama kawaida kocha wetu anapenda watu wenye spidi. Kikosi kizima kusema kweli kimekamilika na kikosi kiko tayari kwa ajili ya kuonyesha ubaya ubwela.
Ya, tuko kivita, tuko kivita.
Wakipanda tunapanda nao, wakishuka tunashuka nao,
Nao.
Wakiloga, wakinunua,
wakiloga tunaloga nao. Popote pale anapokwenda hakikisha tunakuwa na sisi kama vibe.
wakinunua mechi na sisi tunanunua, tunaishi nao.
Yani sasa sisi tumeshajua mbinu zao zote, sisi tumeshafanya sold out siku nyingi, na mwenzetu tunamuona yule nani yule anaitwa Ashura Cheupe, jana amekuja akajifanya kama vile anajaribu kupinga.
Wakinunua na sisi tunanunua. AKA Msukule.
Anajaribu kupinga, lakini watu wamejaribu kumwambia tiketi zimeisha, unapinga nini? Umeona bwana?
Bwana sawa, Kibudia amerejea bwana, Kibudia amerejea mtoto nyumbani.
Mkandaji.
Ahmed Ally amesema kwamba atapewa adhabu. Jamaa atapewa adhabu. Mmemsamehe kama mashabiki au apewa adhabu?
Kusema kweli sisi kama mashabiki tumetambua ile sio ilikuwa sio akili yake. Kusema kweli mtoto yule alifanyaje?
Amelogwa, kalogwa. Kalogwa.
Alifanyaje?
Tumemsamehe kalogwa.
Bana yule inasemekana kwamba ameadjustiwa na upande wa pili, lakini sasa hivi kinachofuata
Kibudi, Kibudi, Kibudi kilicho
Maombi yamemuokoa.
amesharudi. Wote tumemsamehe, wote tume Kibu
Maombi yamemuokoa. Tumemsamehe.
Na pia
Denis tume Kibu Denis, sasa naambia Kibu Denis
Kwa amelogwa. Kwa jamaa kalogwa, jamaa alilogwa na upande wa pili.
Ameloga na upande wa pili.
ameloga na pande pili kama kawaida
Upande wa pili ndo
Upande wa pili
wenzetu waga na
amemloga.
ameloga.
Upande wa pili ndo amemloga.
kusema kweli na hata
Upande wa pili ndo amemloga. Walikuwa wamemloga.
Unajua Kibu kidogo watu wa upande wa pili walikuwa wanamhitaji muda wote. Lakini tunashukuru Mungu, adhabu tuliyompa kaifanyia kazi, karudi kwenye klabu. Na leo alikuwa anafanya mazoezi kwa uwanja Benjamin Mkapa. Na kesho atakuwepo, ushaelewa? Kesho atakuwepo. Kwa hiyo tunamsubiria kwa hamu kubwa sana siku ya Simba Day, siku ya kesho atatambulishwa kwenye klabu yetu. Na hakuna mtu yoyote ambaye atakuvunja mkataba wake.
alafu na kwa taarifa, wewe nyamazeni, na kwa taarifa wazee, mmesikia kuna nyanda tumelichukua eh?
Kuvunja.
Kamara bwana. Hebu mpe sifa kidogo, mpe sifa kidogo Kamara, unamuona?
Asante sana. Huyo Kamara, kwanza kabisa Kamara ni kijana mmoja mdogo kimoja hatari.
Kipa mzuri sana.
Nisikilizeni, nisikilizeni, nisikilizeni msikie sifa za Kamara.
Kipa mzuri sana.
Msikilizeni atoe sifa za Kamara, msikilizeni atoe sifa za Kamara.
Huyo jamaa ana sifa zake, anadaka mpaka upepo.
Yaani yule jamaa hata upepo anadaka. Yule jamaa majini wala anadaka. Kwa hiyo kwa wenzetu ambao wanatarajia kwenda kumzeveza yule goalkeeper hatari kabisa, anadaka upepo, anadaka majini, anadaka kila kitu.
Aisee. Hiyo tarehe 8.
Nimesikia taarifa za Camara anadaka kiroboto.
Lakini si mlimpiga za kutosha, mlimpiga za kutosha CAF Champions League.
Anadaka kiroboto kabisa.
Hapana, kusema kweli Simba ni klabu tulimpiga kweli za kutosha, tulimfunga nyingi, lakini kiukweli kabisa tuliona uwezo wake.
Camara anadaka ni kiroboto.
Alikuwa kwenye timu ndogo ndio maana tulimfunga. Sasa amekuja kwenye timu kubwa, watu wataisoma namba.
Timu kubwa barani Afrika.
Unasikia? Tunakuomba, tunakuomba utujalie taifa kubwa. Tunakuomba, tunakuomba utujalie taifa kubwa.
Unajua unasikia madishi?
Tunakuomba.
Unajua sisi kama shabiki wa Simba hatuna jambo dogo. Tunapoondoka hapa kuelekea Dar es Salaam, Dar es Salaam tunawaomba jamaa watupokee kwa nguvu kubwa sana.
Jambo letu kubwa.
Hatuna jambo dogo. Na tunachokiomba siku ya kesho kuanzia hapo uwanjani mpaka ndani ya uwanja ni vibe la kutosha.
Wazi.
Yaani hey, na mwaka huu.
Ubwela, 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 siku zote mbaya mbaya.
Tuacha mpaka Dar es Salaam.
Mbaya mbaya unaambiwa.
Hatuna kitu kidogo kwa Simba burudani.
Sisi kama haikatai.
Haikatoksi.
Haikatai.
Haikatoksi.
Haikatai.